Kasumulu TV, habari moto moto.
Waraka wa pili wa Petro mlango ule wa 3, tasoma kuanzia mstari wa 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Kyala kutole utingalakirwa sisila tuipute kwa kyala. Ole mbangi kwa kyala kangole mbagesi sikowagisi ogwe omusi gwa mwisi ogu pakaja kakaka akautobongenye mbwigane wako na mbokoromba wako gwe kyala. Mamumo watu kuketa no kuinogona munyinogone sia mahala gabondo tubongene konongo ya kutontawile jo wagwetu Iswero nabo kontawala jo wagwetu Iswero gwe kyala ukakolire polokomano na lomo lwako tyowende nkumwega kemiemye itoro abakamu na bapalamani na bamanyani balenkoswiga wakaja nagwe kange mbombi wapakiswiki marafyale Iswero akombwike ukote leliko isiko ile saikosokapo saikotaboka pakiso tyowende mwisho gwalambalala lemie sikajapo na simu esikopeleka gwekyala tubongenie buli tulewange ukute muma lenga tuijebile gwekyala utukombosie ndomi jako ukute pakisweke tukokenda bombele gwekyala tobesanya na wako abo walipo papapa undendwana nondumiana unkangale nonkeke onsuke nomfujufu ngokola makaga ndugu setano nefingo sya mungisi mungorongo na mfibugutela fyosa muna wabongenye ngosopa omoto gwako ngokolela maka gako gwe Yesu nyiwoko jaberu kipanda wosiko garamu jajuta kesiese kyabomi jojo mundu yalipo papapa boikopelekesya liso lyako agwege umbuta itikage kote ena uliko gwekyala jitenga yako embepo jemo jamatingo gabagasi ijakwinuka papapa maka gako gwenye nawe tisurusia jobesanya na wako daga wombile no wololo wako. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani, wakati baba yangu mzazi yuko hai, kuna wakati alikuwa anapenda sana kusema, akiniambia kitu alikuwa ananiambia, lakini mwanangu usisahau kwamba nimekuambia kitu fulani. Sasa mara kwa mara alikuwa anajaribu kulitumia hilo neno, usisahau jambo fulani nililokuambia jana, nililokuambia asubuhi, kama ni mchana au kama ni jioni. Alikuwa ananiambiaga hivyo, kama aliniambia jana, usisahau mwanangu kufanya lile jambo nililokuambia. Sasa kuna wakati ambao, kwa nini baba alikuwa ananisisitiza sana nisisahau hilo neno? Maana yake ni kwamba kuna sababu mbili, kwamba nikilisahau kuna hasara, lakini nikikumbuka iko faida. Ndipo nikajua kwamba ndio maana hata baba yangu inawezekana alipitia kwenye hili neno alisoma, inawezekana. Mtume Petro alikuwa anasema na kanisa na watu wote waliomwamini Kristo, kama mwingine ambaye uko mahali hapa, ninachojua ni kwamba kama wewe ni mpagani, hauna mahali popote pa kuabudu, tunakushangaa. Haleluya! Kwa sababu siku hizi hata wale ambao walikuwa washamba wa kukejeli na kukebei neno la Mungu, sasa hivi wamekubali wenyewe, wameingia kwenye neema ya Mungu.
Sasa kama wewe ni mpagani, hebu Yesu akusaidie kupitia huu msiba, akurejeshe kwenye neema yake. Petro akawa anasema na kanisa, anasema wapenzi, lakini msilisahau neno hili kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwa Bwana ni kama siku moja, kama wengine wanavyodhani kwamba Yesu amekawia. Lakini anasema kwamba ninawaambieni ya kwamba kanuni yake yeye Mungu hapendi mwanadamu awaye yote apotee, bali kila mmoja aweze kufikiria toba. Haleluya! Unapozungumzia habari za toba, wakati kabla mimi sijaokoka ninaabudu tu, ninaabudu, ninaabudu. Sasa unapoendelea kusoma Biblia, kumbe kuabudu mtu hakuwezi tu kumsaidia, kwa sababu kwenye kuabudu galiko mapepo gope gamenyo kuiputa gamenyo kunena kwa lugha kikososha na sadaka, yani kila utaratibu wa ibada yanafanya. Alafu wakati mwingine sasa kwa upande wa huyu Mungu wetu au Yesu wetu tunayemwabudu, yani iwao mapepo yanaamini, alafu sio tu kuamini, hata kutetemeka. Laparomogwe kuiputi toko koboki tokote kopelekisha sisi ampute sokile lori ya mapepo ibangere likote gikomwiteka fijo kange gikojenjema lenga kambwene Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema siku hiyo atakayokuja Bwana atakuja kama mwivi. Atikuisa kukokomea simu kote ndiko ngwisa kana masepele. Atikuisa kukokomea simu kote gwe mwariso mwaiwao ndiko ngwisa. Amekwisha kuweka tahadhari. Kama unategemea simu upigiwe, manake hii ndiyo simu original ya leo. Haleluya. Anasema hiyo siku atakuja kama mwizi anavyokuja. Maana kanuni ya mwizi anapofika, hata kama anajua kwamba yule ni mtu wa namna gani, hata ungekuwa mbabe kiasi gani au kama sio mbabe, lakini anapokuja anakuja kwa kunyemelea. Polengi kuingira tikote hodi au lengi ingire pelike kokote palanga tu kokote tie gwani enya murele jake lolowelo kowopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema atakapokuja mwanaume, na kwa sababu atakuja kama mwizi, anasema mbingu zitafunuka, alafu na kwa kishindo kikubwa, na anasema misingi ya dunia yote itatikiswa, na kila vitu ambavyo viko ndani ya hiyo nchi vitafumuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati na majira ya mwisho wa kila kitu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza habari za kila kitu kufumuliwa, maana yake hakuna kazi yoyote ambayo imefanywa na mwanadamu, ambayo imetengenezwa na mwanadamu, hata ingelikuwa nzuri kiasi gani, lakini madamu siku ya Bwana inakuja ile ya mwisho, kila kitu utakuwa ni wakati wa kunyamaza kimya. Ninachojua kwamba wako maprofesa, wako maprofessional, na wenzetu wazungu wametengeneza na internet na kompyuta. Sasa hivi unaweza ukawa Afrika, ukawa msibani hapa, lakini mawasiliano, zile connection na communication za Ulaya mpaka Tanzania zinaendelea kuwasiliana. Lakini Biblia inasema kwamba siku hiyo kila kazi iliyoko ndani ya hiyo nchi vitanyamaza kimya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuishi Tanzania, kuna wakati ambao tunajivunia usalama wa wanajeshi, tunajivunia usalama wa polisi, tunajivunia usalama na ulinzi mbalimbali, lakini siku ya kuja Bwana, kwa sababu neno linasema kila kitu kitanyamaza, maana yake hakuna mzinga wala nyuklia itakayofanya kazi siku hiyo, maana ni nafasi ya Bwana mkubwa Yesu kupisha kila kitu, alafu yeye anasimama kwa niaba ya vyote. Letikwisa kwenye siko eriakotogo sakoseke eseko. Letikwisa kwenye siko eriakotogo sakukundo twarwa. Nekiomera kyope kyawarwa kyope sakikumaleka. Nekiomera kyope kyaworogwe kyope sakikumaleka. Norwanunu bope wolinawo bope sakukumaleka. Nonganga ujwako womborusie kope sakukumaleka.
Nalenga pope gwale nembigita bulebule loli ikuti vyosa savikomaleka. Na lelo sala lopo lwakupubulukila lopo salukuti natu, maana kila kitu ni wakati wa kunyamaza kimya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akwisa kulonda ukuti ngakali kitoto nywile ka mwisho, nakwambia hakuna msusi yeyote atakayefanikiwa siku hiyo kufanya kazi. Pope nalengo tio napego mwinangu ondoke puto mwene kamponyoko jope saikokana papa saikopelaga kono jopo jonge saikopelaga kono akajapo ndombeleli gwakwisa kwema, akajapo mwembe gwakwisa kwema, kila kitu kinanyamaza kimya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ana lomo wakati mwingine lomo wagio kuishoba leno wembilenga bikwemba pombombo kwisa lekono karo komya le gongo leo pombombo lepo kwisa kule ndokote mbombo akwisa awe njoo tu, sinema ipo, ni wakati wako, wewe cheza tu namna unavyotaka, upige gongo usipige gongo, hakuna shida. Haleluya. Lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba ipo siku ambayo Bwana mkubwa atakapotua ghafla, amatingo sakikomaleka, obolosi sabukomaleka, engwina esimufugire mwambaka sasikomaleka. Papa Jomo.
Yes.
Yeah.
Yes.
Lenga gwakolile maiki okote niwiwe popa papo mmalekile kange kiaje ngalo kakorapo ne maiki leno posambwile wite. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baba pomundo watalipo jomo ujulenga bikonkonga nyumba bikota pikojamo ikwakuja nengwina pambaka papikojapo polenga jekanyire ngwina omwana ali pamwanya abaninelenga bikondondesya omwana kote na aputuru pangwina ngukuwora kalipo kabaralo akana jujogwe na jengwina samukobwa ombuta nkieni mwa Kiala. Ni wakati wa Bwana mkubwa Yesu aitwaye Mwokozi atasimama na kutamba na anga litafunikwa na wingu la kijivu.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Baba walipo wandu bikuifunelito wendo wolosi
Kujirisha upepo tu.
aboke konganga je kompapa watakakwina alafu ndaga kiala leno leno otewira wasitira engwino kolya leno abandu bikolya engwina
Leno vikulya iseke. Ndio.
iseke.
Yes. Tona jojo ali mungwina jopa ikuliri kwa lulu.
Haleluya. Tekakubaga walenga koguba bagiro kwenda muntu myakora
Ndio. Tupone. Tupone.
Baba mo batu kaja iko kinya enginya iko kinya enginya iko kinya enginya kapale oga woka kapale.
Aha. Aha.
Mama, hicho kitu ni kitu cha kawaida ambacho tukikitazama katika macho ya roho tunaona kama kitu cha kawaida, ni kama mavumbi tu, kwa sababu walipo wange bate roho wapitira baputi baba walipo wa mama wagasimwe wale watoto ni wasangalafu tuwabatisti tuwaputi tutikosama ndemba wape.
Amevuka. Ndio. Ndio. Achia kwa jina la Yesu. Hakuna.
Haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndongoto tuwekiaje tuwaputi wa Baptisti papa tutikosama tukuombea mambo ya kiara kukaja banane abikuombera kubohesya bongwago kuti bope abamoroviani bope bope bikokuta, Ababaptisti bope bikokuta, Abaluteri bope bope bikokuta, bula ndenkote ko Pentekosti kope kiroho mma kokono kiswile loli ndemba gyose gyale misoni gyeto kokono ngewapile katie na kwaja kwaja kwaja. Tuwe pamoja watumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
One nenkote wila mwe mubapile ko Pentecost omwe. One natege omwe jomo mukojangepo basangarufu. Loli ndemba gwakosame misoni gwasamile na jojo mbigita jopo mputi gwako jopo ikutamigwa ikopyo moto. Nakwambia hiyo siku kila mchungaji mliyemzika uliyekula nyama yake, hiyo siku ataonekana mbele yako na kila kitu utakiona na mambo yote yatakuwa peupe. Ukasomile kuboka ko Pentecost kyala kokolile ukuti mbombelaga kyala kuno ukuti mbombelaga ne kyala kuno kasomile poema mbo batie hanye shibere. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao Yesu anakuja kufanya kazi. Ni wakati ambao anakuja kuwatafuta wale walioikana hii dunia. Aba bakanire kutoone ondome gwa mundu nema. Aba bakanire kutabasukuru one nema. Aba bakanire kutabanuno nema. Aba balemenyo ndome gwao, aba balemenyo nkasi gwake. Baba sabiko sokange pona Yesu kubuka. Kiara gwetu tufigwege. Papo pale na sio sasa sikuona kalodi alipo mundo jikopona hapa. Alipo mundo jo nkate miaka afulele. Mega kiara aketaga nyumba no bomanyiri no bonunu. Tukare bakwema nkieni miako kukulinganya sia kiara. Balipo abasiala wagisho kojobe sia. Mwimbaji unapoimba, imba kwa kumaanisha. Taji lako ipo, uzima wako upo. Yesu yeye ni uzima. Yesu yeye ni amani. Hatuko hapa kwa ajili ya kudimba. Hatuko hapa kwamba tumekuja kujifurahisha na kutambulisha majina ya madhehebu yetu. Tumekuja kumtambulisha Yesu kwamba kazi ya Yesu ni njema. Ana uwezo wa kukutengeneza, ana uwezo wa kukufanyia maajabu. Hata kama leo nalia, lakini iko kesho yako utacheka. Utengisa kuijewa tata kwangu kutekiswe kikiyako. Oguketeko inawezekana masela gwesa ojo ukufuma kwa njia panda kwa mbaka kwa lami. Emizee gyose gyalimo muno mmenya gekokwire lekokwire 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 gyose gekendile. Haleluya. Akabaro kamwe na ababulie na atie mwe. Ba mama muruganie fijo kuti hey, abana bareno bapenwike batie fiki mbombo biko kiati koko kiati. We mama kalipo nungu akabarero kako akagwabomberaga imbombo kukongana na kabarero kako. Ngurengesanya bana. Ono efyenya fyangu efikombana ngoliremo na shangazi gwangu jomo. Ojojojo twakenda nabo panani. Palenga tofikira kabarero lomo nenga towokia lenga totondule mponga omwana nano kwa mwezi wa wahano. Poto awakati olenga gowalile goliafa tate jumbe ngolera sikupendi. Twende sikupendi. Une sikupendi. Bo tulipo papa ikuta sikupendi ndipo papa. Haya. Pokwakoketa olomugote jumbe ngolela jumbe sikupendi. Olikote sikupendi ndiye malikoja komile kengele kola atitongiri ajongire jejo titochwa akendire. Mulipo wa mama paja kwegire kengere. Yani bopeliki tuwe kengere jatitongwa wati eje joja moikoko eje. Olengo tito cholo moto na jojo ukendire. Pamukawa wenge fijo wa wana abana bamasikwaga lero wapenwike lero batia fiki lenga tukoketi mulijerire kanga lipo joma na nono lero kangero papa balipo mama na baba bakangere akabalero waka aine fyenya 60 lori alimo michepuko. Michepuko alimo akaleka ondome ikopyo moto. Vyobeno.
Mwana lengo mbolilo kutesi kobomba nyari ikototekanyangaliraga angosishe shangazi angosishe mama oborogo wapamieto ikwifunikote wapamiao. Lakini nakwambia neno linasema hiyo siku uzinzi utanyamaza kimya. Hakuna kazi duniani itakayoendelea siku hiyo. Popelenga gwaliegia kabombero ka mwana kapelio kwa filimbi. Abando masiku aga bikokora kabombero ka mwana. Hivi ogwe one tasi ndaroshi embare ogwe mbare jako gwe gwani Kemonga ukote bibi gwako alijo Kemonga wole pa wanteri la gwako nungu alikokotera ugo ukote gwise Kemonga nungu kuna kokotera wa mwa Kemonga jo pejeri kwa kotera wa Kemonga pa bikojaka wa kwa shangazi na kwa mama mwamumba bore po esiako timwege kotobombere to abana wa mwa Kemonga bajongege batengisa kajereko nego wegi ndere Kemonga hai ndafiki hai abana mpaka basabire baje kuboka ku baganga baje kombolo kote gwe mama gwako jujogwe egira kabombero kako kaka kikote esanja fikira nkopita akabombero ka mwana kolile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia uliyechukuliwa nguvu za kiume, mwanaume Yesu yuko hapa leo, tunamtangaza, anakurejeshea, anarejesha yaliyoliwa na madumadu na parare na nzige na tunutu, vyote vinarejea katika jina la Yesu aliye hai. Osabire kono wapile ndumiana oje komboro mundo jojo pakake wabagiro kwega leo alipo Yesu jojojo bakabagera no kwega hapo kwanza bakakamata bakameza ka Yesu. Haleluya. Odo ya kwa mama ni Mwakiosa. Kiosa aterigo no Mwakiosa. Bogo kolonde ngamu jijojo ja Kiosa jiko marekani jijojo. Lenga ya telo je marekani walilo ja kwa ganga po. Engamo sikwendanira leka sakafirimbi kama na Gomora. Gomora, oh ngoja ngote Gomora. Gomora, Gomora, Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Yana mkanenefu. Ojo ngala bikondwera ni alale ngatende na Yesu kakolile jomo jueni toro. Pamo pene no bosuke. Pamo pene no botenenefu. Okongeta mma mwana mwendomiana wako mogera. Kako je kokoro ogo kote kokwabele mpunga. Leo ni saa ya urejesho. Na ninakutangazia katika jina la Yesu aliye hai. Kila kitu ulichokichukua kwa dhuluma ya kipepo na uchawi, usipokirudisha kinakwenda kumaliza uhai wako katika jina la Yesu aliye hai. Lakini Yesu anatutia moyo, anasema watakatifu, imewapasa kuwa watu wa tabia ya namna gani? Imetupasa kutengeneza. Unapoimba imba sana, unapoabudu abudu sana, unapotoa sadaka usimwangalie fulani atoi. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, na kila mmoja atavikwa taji ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kejeli kwa mwanadamu. Mwanadamu hana mema, nitenda wema, nenda zako. Mchana wa leo kupitia kwenye huu msiba, Yesu akagange maisha yako. Watoto wako waliochukuliwa misituni wakarejeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Wamekosa ajira, watu wamekalia maisha ya watu, Yesu akarejeshe kwa jina la Yesu, na kila kitu kikarudia kwenye madhabahu, ili Bwana asimame na wewe. Umelia vya kutosha, umehuzunika vya kutosha. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Leo iwe ni siku ya historia kwamba ulimpa Yesu maisha yako, ulimkabidhi Yesu maisha yako, ulitubu dhambi. Na wewe ambao unaendelea kumwabudu Mungu, endelea kukaza moyo, jipe moyo mkuu. Yesu akubariki na akutetee.
Wapendwa, hivi kuna mtu hana masikio hapa? Kuna mtu ambaye hana moyo hapa? Je, umejiandaeje?
Umetengenezaje maisha yako? Sisi wote tumeumbwa na Mungu kwa kusudi la kumtumikia Mungu katika maisha yetu na kumwishia Mungu kwenye maisha yetu. Lakini leo unafanya lipi? Uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Uko wapi? Kazungumza habari nyingi hapa. Hapa tupate kuomba pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Salimisha maisha yako, hujachelewa. Neema bado ipo. Mlango wa rehema haujafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Iwe ni siku yako.
Umekuwa mwema wakati wote. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na haki yako Mungu haina makosa. Sante Bwana kwa ajili ya neema uliyoiachilia juu ya msiba wa Israeli. Sante Bwana kwa ajili ya mtumwa wako, kuhani wako uliyempaka mafuta, ukaweka neno lako ndani yake, naye amenena Bwana bila kusaza, amenena Bwana bila kuogopa, amenena Bwana bila kuangalia uso wa mtu. Mungu uliye juu, mfalume uliye hai, Baba, mbegu aliyoipanda mtumwa wako, naomba hii yote ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana, tutambue kwamba duniani tuwapitaji. Hata Israeli hakutambua kwamba ipo siku ataondoka, naye Bwana alikuwa na mipango na ratiba kama za kwake. Sini akina nani Jehova atatupinge neno lako? Sini akina nani atatuwe wakaidi? Sini akina nani ya Bwana hata masikio yetu hayo mazito kwa ajili ya kusikia neema yako. Yesu mfalme aliye hai, takasa mioyo yetu, tusimame na mioyo yetu ikiwa ni mashahidi kwamba tunasimama kwa kweli. Tunapokuimbia Bwana hata tuimbe na rohoni, tunaponyenyekea madhabahuni pako e Bwana, hata mioyo yetu ikiri kwamba Bwana upo. Ni katika jina lako e Bwana, amen.
Kasumulu TV, habari moto moto.